Diamond Platnumz, wasanii wa Tanzania wanakosea sana kumchukulia poa. Hii ni kitu ambacho kinamuumiza sana rohoni mwake. Yaani ukiachana na wale mashabiki ambao ni wa Tanzania, wasanii wenzake ambao wanamuona, wanamzunguka, anaona sana kitu hii kuchukulia poa kama inamwalasi, inamaffect. Hii imekuja baada ya wasanii tofauti tofauti kuwa wanajiita wenyewe ndo namba moja of Tanzania. Yeah. Hii ni kitu ambacho Alikiba ashawahi kukishikilia kwa muda fulani hivi. Akaja Harmonize akajiita yeye ndo number 1 Tanzania. By the way, sasa hivi naona Marioo naye anajiita King wa Bongo Flava kwa sasa hivi. Ila mwenye hiyo King tunayemjua sasa hivi ni Diamond Platnumz, yeye mwenyewe ambaye alishajiita hilo jina toka zamani. Kuna King of Bongo Flava alijiita Alikiba, ila taji kama taji lenyewe watu waliamua kumvisha Diamond, na Diamond aliamua kulipokea hili, na yeye sasa hivi anaona ni kama wasanii wenzake wanamletea dharau. Why? Mimi naitwa New kutokea hapa pa YTV, nakupa story kidogo. Diamond Platnumz ndo msanii pekee Tanzania ambaye ana uwezo wa kukaa kwenye stage kwa muda mrefu kuliko msanii yote. Kwa nini? Ni msanii ambaye ana nyimbo nyingi na ambazo zinapendwa. Ana nyimbo zaidi ya 200 ambazo unaweza ukasikiliza na ukafeel vibe. Ni msanii ambaye ashapanda majukwaa mengi sana. Ni msanii ambaye ametengeneza makolabo na mastaa kiwemo wa Chris Brown, wakiwemo wasanii ambao wanafanya kazi na Chris Brown. No. Kufanya ngoma na mtu kama Rick Ross, Ross kashafanya kazi na Chris Brown muda. Kufanya ngoma na Davido ambaye anafanya kazi na Chris Brown. No. Kashafanya kazi na P Square. Diamond kashaingia kwenye nominated tuzo kubwa Grammy mara mbili tofauti. Kashabeba tuzo na tuzo tofauti tofauti. Ni msanii ambaye anaongoza kuwa na subscribers Africa. Ni msanii ambaye kila siku anapishana kwenye ma hall tofauti na wasanii makubwa kama kina Burna Boy, Davido, Wizkid, Rema. Ni msanii ambaye ana followers wengi kuliko msanii yoyote Tanzania. Kwa hiyo tuanzie hapa ambao wasanii wamekuwa wakimchukulia poa. Wasanii ambao wanajiita namba moja Tanzania, ni vigezo gani ambavyo wamekuwa wakizingatia kwamba wana vigezo kumliko yeye? Tukianzia na Alikiba, ukaja Harmonize, ukaja Rayvanny, ukaja Marioo. Hizi ndo big five ambazo zinajiita namba moja kila kukicha. Ila ukimwanza kuangalia mafanikio ya Diamond alionayo kuanzia kwenye endorsement yake, maisha na hatua aloipiga, basi unaona Diamond ndo msanii ambaye anatakiwa namba moja. Alikiba na media inaitwa Clown, lakini Clown tunajua kabisa hana share pale. Mziki wake ni kama ni mziki alioshuka na ameshindwa kumanage vile vile management. Mpaka sasa hivi ni mtu ambaye kama King Music haina msanii anaeleweka, kiachana na Vanilla. No. Ukizungumzia issue ya tuzo, Alikiba kuwa nominated kwenye tuzo za mataifa ya Marekani, mbele Ulaya, hii ni kitu ambacho kimepungua. Ilikuwa miaka ya nyuma tumeona anaingia, lakini kwa sasa hivi hichi kitu hakipo. Ukizungumzia nyimbo ambazo zinaingia kwenye trending sana mara kwa mara, sasa hivi Diamond kama ni YouTube kaikimbia, amekimbia Spotify, kwa sababu Watanzania YouTube wameona ni kawaida, wamezoea. Kuna sehemu kama Spotify ambapo ndo kuna mpunga mrefu zaidi na wasanii wakubwa wapo kule, ndo sehemu ambayo ameona hakimbilia ipige. Kwa hiyo hii kitu ni kama anavyoona kila siku watu wanaibuka kwenye mtandao na mkomentia, wanajiona wenyewe ndo namba moja. Yeye anaamini kwamba ndo msanii ambaye ni namba moja, na mashabiki zake wamekuwa wakiamini kwamba yeye ndo mwenye kijiti. Hawa Watanzania ambao wamekuwa wakisi wenyewe ndo namba moja, basi wanatakiwa wadondoshe vile vigezo ambavyo wakiviweka na vya Diamond, basi vitakuwa vimemshusha. Wala ino, mimi naitwa Nyo kutokea hapa pa YDTV.